Makueni ambapo maafisa wa polisi katika eneo la Makindu katika kaunti ya Makueni wanaendelea kumzuilia mwanaume mmoja anayedaiwa kumuua baba yake katika kitongoji cha Yimwa kufuatia ugomvi kati yao baada ya kijana huyo kuchukua magogo ya miti ya baba yake aliyopania kutengeneza zizi la mbuzi na kuchoma miti hiyo makaa. Kulingana na familia ya mzee Kavita Muli mwenye umri wa miaka 80 ni kwamba baba yao alishambuliwa na mwanawe mwenye umri wa miaka 42 kwa kumkatakata kwa upanga kichwani na kumuua papo hapo baada ya kuvuja damu nyingi, huku familia ikitaka mshukiwa azuiliwe hadi kesi itakapokamilika. Mwili wa mzee huyu unahifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Makindu huku majirani wakimiminika nyumbani kwake katika eneo la Kalimani.
Baba yao alikuja akakata miti, akasema nataka kujenga nyumba ya anunue mbuzi. Sasa baba yake kukuja akakuta miti nini, kijana wake amechukua achome makaa. Sasa vita ilianza hapo. Nilisikia mtu kama anakata miti. Sasa akili ikanikujia, nikasema, nikauliza, na hiyo ni nini inaendelea? Kwenda pale nikakuta kijana anaendelea kukata baba yake. Nikamuuliza, kwa nini umetenda hii kitendo? Akasema anaenda kujiua na ameandika barua. Mimi nikaachana na yeye.
As a family, tunatarajia haki itatendeka because our brother has always been violent. Mara nyingi amekuwa akilewa, anazua vurugu, and most of the times tukawa hata tu, most of us have been avoiding home. So tumekuwa tu tukija home once in a while to see our parents.
Tukitoka huko kwa